Tunahitaji mfumo wa kikatiba ambao ni shirikishi, unakubali, unaendana na matarajio ya watu, na utaendana na matarajio ya watu kama watu watashirikishwa.
Kwa vyovyote vile, hata tukisema nini, Rais Kikwete alifanya jambo la busara kusikiliza kelele za Watanzania na maombi ya wengi kwamba tuwe na katiba mpya badala ya katiba tuliyonayo hapa, kwa sababu nyingi tu, lakini sababu ya msingi ikiwa Watanzania wengi sasa ni wapya, hawana habari na katiba iliyopo sasa, na ilipotengenezwa haikushirikisha Watanzania wote, ingawaje ilipitishwa na bunge, wabunge ambao wanachaguliwa na wananchi, lakini walipenda safari washiriki katika kuikamilika, na rais alikubali.
Tukubali kwamba katiba yetu sisi imekuwa tu ikibadilika, ikibadilishwa, ni recycled kutokana na mfumo ambao umeanza tokea chama kimoja. Hatujapata sisi faida ya kutokana na yale mawazo na ile misingi ya chama kimoja, na ndio maana unaona kwamba leo